Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lengo yetu kusema ukweli wa Mungu ni kufanya vizuri katika hii michuano. Hii michuano inaanzia hatua ya robo fainali, yaani mpaka hapo tu unaanza tayari umeshafanya vizuri. Kwa hiyo ni michuano ambayo
Kwa nini ukweli wa Mungu, Ahmed?
unatakiwa uingie kwa umakini, kwa sababu yani tayari unaanza uko robo fainali, yani unaanza tayari na Mamelodi, unaanza na Al Ahly. Kwa hiyo lazima uangalie upepo ndio useti malengo yako.
Sasa hapa naona grupu la hapa studio limetabasamu kweli kweli ulivyosema kwa ukweli wa Mungu.
Unajua lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Hii ni michuano migumu sana, na vile vile ni michuano mipya. Simba kufanikiwa tu kushiriki African Football League ama Super Cup tayari ni mafanikio makubwa mno, sababu kuna kazi kubwa ambayo imefanyika miaka 6 iliyopita na Simba kuweza kupata hiyo tiketi. Sasa tunakwenda kuitumia hiyo tiketi vizuri. Kwa hiyo malengo makuu ni kufanya vizuri kwenye African Football League, na tusingependa kuona mechi ya kwanza tumecheza tumeondolewa. Tungependa kuona tunaleta ushindani, yani tunaleta ubishi ubishi kwenye michuano hii.
Sasa mnamtaka nani? Bila shaka kesho draw inapangwa kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, na mtakutana na kati ya Mamelodi, Ahly ama Wydad, ama mnamtaka Wydad kulipa kisasi?
Labda tu nikwambie ndugu yangu Paul Mkai, michuano hii yani hakuna pa kuchagua huku, hauwezi kukutana na Asad, unakutana na majitu kweli kweli, yani juu moto chini moto. Kwa hiyo sisi tuseme tu kama Simba, ahlan wa sahla, na anayekuja aje, sisi tutahangaika naye.
Wa marhaba.
Bwana Jojobu ana neno hapa.
Anasemaje Jojob?
Mimi nauliza tu, huko tunaenda na ngamia au na tuje wengi au wachache?
Huko tunakwenda na mitutu ya bunduki, usiende na ngamia, hatuende kwenye maonesho huko mzee. Huko tunakwenda kwenye African Super League, African Football League, majitu yameshiba kwelikweli mzee. Unakutana na bingwa mara 10 wa Afrika Al Ahly, unakutana na Wydad na bingwa mara nyingi mara tatu Afrika. Lazima uende na silaha nzito. Ukienda na ngamia wangu haiwezekani. Uende na sawa.
Kwa hiyo ule ukweli wa Mungu sasa, ule ukweli wa Mungu, twende wengi au wachache?
Hapo sasa tunawahitaji Watanzania wote ambao ni wanasimba, twendeni kwenye African Football League.
Haya bana, Binde naye ana swali hapa, maanake ili tumalize, wana kiu sana bana kuzungumza na wasemaji.
Mzee wa takwimu,
Naam,
lete maneno bwana.
mimi na moja tu. Kwa hiyo huko ni dua nyingi,
Kwanza dua ni kitu muhimu. Hata Wydad tumewahi kuombesha dua uwanjani.
hatukatai, dua ni nyingi.
Kwa hiyo dua ni swala muhimu, dua muhimu, lakini jitihada ni muhimu zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Ukia, u, ukiangalia kwa hawa mnaokutana nao na nyinyi mlivyojipanga msimu huu, usajili wenu na jinsi ambavyo mmeanza ligi, unaona ushindani mtaenda kuutoa ule ambao unatakiwa.
Ya Mungu mengi kaka.
Achana na ukubwa wa hivyo vilabu, ushindani uwanjani, unaona ule ambao tumeuzoea unaenda kupatikana katika michuano hii.
Ya, kitu kizuri ni kwamba tuna mechi kadhaa za kucheza hapa ambazo zitakwenda kuongeza ubora kwenye timu yetu. Lazima tu kweli ya kwamba tumeanza ligi kwa pesi ya chini sana, na hivyo ndivyo bingwa mtarajiwa anavyoanzaga mashindano yote. Huwa anaanza kwa pesi ya kawaida ili asiwashtue watu, lakini akusanye nguvu kwa ajili ya kumaliza mbio zake. Kwa hiyo tumeanza ligi kwa pesi ya chini sana. Ukichambua Simba kwa namna ambavyo imeanza ligi, unaweza ukapata negative nyingi kweli kweli, lakini sisi tunajua kitu gani tunakifanya huko mbele zaidi. Kwa hiyo kadri tunavyocheza mechi, unategemea kuiona Simba ikibadilika kwenye level ya ubora zaidi. Ukiangalia mechi dhidi ya Mtibwa inaweza ikakutisha.
Lakini ukiangalia mechi dhidi ya Dodoma Jiji unaona kuna kitu kimeongezeka. Kama tungepata mechi nyingine hapa, kuna kitu kingine kingeongezeka hapa. Ndio maana kosi ya kala nyoya. Lakini kuna mechi za kirafiki hapa ambazo zitakwenda kuongeza ubora, alafu kuna mechi za kimashindano za Champions League na Power Dynamo ambazo zinakwenda kuongeza ubora wetu maradufu zaidi. Baada ya hapo tuna mechi nyingine ngumu na Tanzania Prison, ubora wa Simba utaongezeka maradufu. Alafu kuna muda wa maandalizi hapo wa African Super League. Kwa hiyo hadi kufika muda huo sasa wa tarehe 20 ya mwezi wa 10, Simba itakuwa imefika kwenye kilele cha ubora, na baada ya hapo sasa Anwar Binde utakaa uanze kuhesabu takwimu zako ubora wa Simba kupitia African Football League. Kwa hiyo lazima tu kweli ya kwamba ukiichambua na kuimaliza Simba kwa kipindi hiki unaweza ukaitoa nje ya mashindano ya African Football League. Lakini kwa hizi kadri tunavyopanda juu ndivyo tunavyofikia ubora wetu na tutafanya vizuri kwenye mashindano haya.
Lakini Ahmed Ally, Ahmed Ally, mimi ushauri wangu ni mmoja tu.
Naam.
Msimu uliopita tukiangalia jinsi ambavyo mmeanza ni kwa pesi kama hii. Misimu miwili yote ambayo mmepoteza ubingwa ni pesi kama hii. Kwa maana hiyo mnatakiwa mjipange kweli kweli, kwa sababu wenzenu wameanza kwa gia ya juu na nyinyi inabidi mwanze gia ya juu zaidi. Kama kuna namba moja, nyinyi inabidi mwanze chini ya namba moja. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Umeniambia mmeanza kwa pesi ya chini mtakuwa mabingwa, lakini misimu miwili iliyopita mlianza kwa pesi ya chini pia na hamjakuwa mabingwa.
Ushauri wako tumeupokea Anwar Binde, lakini usiishi kwa kukariri.
Na umetoka moyoni huu.
Hiyo misimu miwili ambayo unaizungumzia, Simba ilikuwa inapoteza ngao ya jamii. Msimu huu Simba ina ngao ya jamii. Yaani kuanzia hapo tu tayari unaona kabisa hii timu ina utofauti mkubwa hasa kwenye kufikia malengo. Halafu kuna kuanza kwa kasi kama moto wa kifuu, alafu unazima. Alafu kuna kuanza taratibu kama moto wa gesi, mdogo mdogo unakolea na hatimaye unachukua ubingwa.
Sawa, tusubiri bwana Ahmed Ally, tusubiri tuone.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, wewe jiandae kufurahi, jiandae kufurahi.
Sawa, tusubiri tuone.
Semaji, bila shaka Mwanaidi Sulemani pia ana neno hapa, tunamkabidhi kijiti na yeye ndio atahitimisha.
Ahmed Ally, mimi tu ningependa kuwatakia kila laheri, maana hawa vijana wamekushambulia kwa mengi hapa, lakini tahadhari ni muhimu kama ambavyo Anwar Binde ametoa ushauri wake hapa, kwa sababu sasa hivi tunaona pia katika upande wa ligi wapinzani wenu wanakuja vizuri sana, na bila shaka hii inabidi iwe ni kama wake up call mpaka saa hii Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya tu katika ligi na mabao ambao wanayo, mnafikiri mnaweza kuwabiti kirahisi namna hiyo?
Wamenisema eh? Yaani hesabu za ubingwa ni nyepesi mno, Mwanaidi Suleiman.
Lakini wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu, Ahmed.
Sasa sisi tutafanya biashara asubuhi na jioni, hatutafanya mahesabu. Yaani wala usiwe na wasiwasi, na wasikilizaji wa Wasafi FM kwa upande wa Simba wasiwe na wasiwasi. Sisi tunajua namna ya kuzima ngoma, tunajua kitu gani cha kufanya ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo wala haitushtui bao 5 sijui bao 10 kamfunga nani. Kwa hiyo wala hatuna mashaka nao hata kidogo. Muda utafika, tunafahamu namna ya kuwakamata na kuwaacha. Basi tujalia kwamba wameshinda bao 5 kila mechi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, alafu akikutana na mnyama ataloa, hiyo tayari gap la pointi 3 mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili tunamnyoa tena gap la pointi 6. Kwa hiyo ataendelea kufunga mabao 5 kwenye kila mechi, kwenye kila timu ya ligi kuu, lakini tayari ana gap la alama 6 kutoka kwa mnyama Simba Sports Club. Watu haleluya!
Amen, amen.
Halo. Haya Ahmed, kila la heri kwa upande wenu, lakini sisi tunasema tu ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Na sisi kwetu hakuna mahala panavuja, kote pako sawa sawa. Ila Mwanaidi, kama unahitaji kwenda Zambia, nikulipie shilingi 200,000 twende Zambia tukamnyoe Power Dynamo.
Mm.